Biblia inatuambia hakuna ajuaye siku wala saa mwisho utakapokuja. Lakini tunajua dalili moja wapo ni injili ya ufalme wa mbinguni kwa kuhubiriwa kwenye mataifa yote, kwenye mataifa yote, kwa ushuhuda. Sio tu kuhubiri bila kuacha ushuhuda. Ushuhuda manake inaacha alama kwamba hawa watu walipata nafasi. Wakibisha wa nyumbani kwako, Mungu atakusimamisha wewe kama ushuhuda. Wale walioko Tanzania wakibisha kwamba injili haikufika kwetu, Mungu atawasimamisha watu wote waliookoka waliotoka Tanzania. Atasema huyu jamaa anasema alikuweko Tanzania, hakusikia mlichosikia. Hebu simameni nyinyi wote wa Tanzania ambao mlisikia. Tutasimama wote. Watamuuliza unatokea wapi? Atasema ninatokea Mbeya. Asema wanaotoka Mbeya wasimame. Watasimama. Asema wewe unatokea Mbeya ipi ambayo hukupata? Natokea Tukuyu. Wale wanaotoka Tukuyu wasimame. Tutasimama. Lazima iwe ushuhuda. Sio swala la kuhubiri tu, lazima iache alama. Unaweza kusema mimi nilikuwa nakaa muda mwingi sana ofisini, nilikuwa sipati nafasi. Watakuuliza nafasi yako, utaeleza cheo chako. Watakuuliza kwenye ofisi yako kulikuwa na TV? Utasema ndio. Kulikuwa na Upendo TV kwenye channel zake? Anasema ndio. Ulikuwa unasikiliza? Anasikiliza lakini hapati nafasi ya kusikiliza kila ambacho Mungu anataka kukipitisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Angalia mstari wa 45. Na ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake? Chakula kwa wakati wake. Unaweza ukaona hapa ameunganisha akili za mtumishi, sio roho ya mtumishi, akili za mtumishi na uwezo wa kutambua wakati. Kwa nini? Kwa sababu ndivyo maandiko yanavyotuambia. Wakati, nyakati na akili vimeumbwa vifanye kazi pamoja. Wana wa Isakari kwenye Mambo ya Nyakati wa Kwanza 12:32, watu ambao wana akili za kujua nyakati na kujua yale ambayo wana wa Israeli wanapaswa kuyatenda. Maandiko yanasema heri yule mtumwa, heri yule mtumishi wa Mungu mwenye akili, mwenye akili, ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake. Heri yule atakayekutwa anafanywa hivyo. Lakini ukikuta hujatambua wakati, itakuwa shida sana. Kwa wale ambao saa nyingine walisikia ushuhuda nikizungumza wakati Mungu ananiambia andika kitabu chenye maelekezo ya namna ya kuombea akili. Nakutanaga na vita sana katika kuandika vitabu saa nyingine, lakini vita ya hicho kitabu ilikuwa kubwa sana. Na Mungu aliniambia wiki ya 52 nitafute mistari ndani ya Biblia inahusiana na akili, ili watu waziombee akili zao kila wiki. Upinzani niliokutana nao ulikuwa mkubwa sana. Mwisho ninasema nitaweka 15. Nikaandika, haikufika mbali, nikakiacha pembeni, lakini kinanirudia kila siku, kinanirudia kila siku. Mwaka jana mwezi wa 11 tulikuwa Uingereza kwenye kongamano la maombi kule. Nikasema okay, ngoja basi niweke siku 30, siku 30. Kumbuka nimeambiwa 52, siku 30. Kwa nini? Kwa sababu ninaona kinachelewa kutoka na ninasikia uharaka kitoke.
Lakini upinzani nao kutana nao ni mkubwa. Wakati wa mapumziko, tumemaliza kongamano, wakati wa mapumziko nikakaa siku moja kuandika tena. Nikasogeza tu nafikiri wiki moja mbili, ikagoma. Ikagoma. Ikafika siku ya kusafiri. Tukafika airport, tiketi yetu ilikuwa ni ya business class. Lakini tulipofika pale wakasema mmepewa kukaa first class. Tukatazamana na mke wangu tukasema, oh, Mungu ameamua tupumzike, tumepelekwa first class. Kwa tukachukua zile boarding passes za first class tukaenda. Ikafika saa ya kuingia kwenye ndege, tukaingia kwenye ndege, wakatupokea, wakatuonyesha mahali pa kukaa first class. Kumekaa first class kweli. Nikijiandaa kwamba nitapumzika. Ndege imenyenyuka, imefika kule juu, wanasema sasa unaweza ukafungua mkanda wako ukatembea na nini. Wakati wanasema namna hiyo, Roho Mtakatifu akaniambia chukua kalamu na karatasi na Biblia. Nikachukua, nikaweka meza. Kila mtu ana taa ya kwake na kachumba ka kwake, kwa hiyo sikusumbua watu wengine. Kwa hiyo nikawasha taa ya kunitosha kuandika, nikaomba. Ambia tuandike hicho kitabu. Wiki ya 52 niko kwenye ndege. Niliandika, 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 niliandika kutoka Uingereza, London mpaka Nairobi ni masaa 8. Niliandika, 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 niliandika. Baada ya kunyenyuka kufika mahali pa kuweza kuandika vizuri. Ile ninamaliza, captain anasema imefika muda wa kuteremka. Kwa sikulala. Lakini nilikuwa nimemaliza wiki 52. Kuandika ni kitu kingine, lakini kukiweka kwenye mfumo wa kitabu ni kitu kingine pia. Kwa hiyo wakati wengine wako likizo, nikakaa hapo chini na watu wachache tuweze kumaliza. Na kikatoka. Unasema Mwakasege, kwa nini unaongea kitu cha namna hiyo? Sikia, usipoweza kutambua nyakati na ukatambua hii dalili ya umuhimu wa uharaka, ni rahisi sana kama Mungu amekupa nafasi ya kuachilia kitu kwa ajili ya kuandaa watu, alafu wewe ndio ukawa mkwamishaji. Adhabu yako ni kubwa kuliko wale ambao walitakiwa kufuata hicho kitu.